Ninao watu wawili hapa, Bwana Eriki. Karibu. Eriki, wewe umeoa.
Ndio.
Ninapenda kuuliza maswali machache kwamba huyo uliyemwoa alikuwa ni mtu wangapi kwako au ni mtu wangapi kufanya approach?
Ni mtu wa pili.
Ulianza ukaanza.
Nilianza nikaachwa.
Pole sana.
Nashukuru.
Swali langu la msingi, uliingia katika ndoa ukiwa umefahamiana naye kingono?
Hamna.
Je, uliingia ukiwa ni mtu ambaye ni mbukubuku, hujui chochote?
Sijui chochote tangu nizaliwa mwaka 1990.
Ndio.
Nilikuja kufahamu tendo la ndoa tarehe 16 mwezi wa 10 2017.
Ambaye
Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
ilikuwa ni siku ya ndoa.
Ndiyo ilikuwa siku ya ndoa.
Patia uzoefu wako, hali ilikuwaje?
Hali kwa kweli uoga ulikuwa umetanda sana.
Lakini pale ulianza kwa kuomba au ulifanyaje?
Sasa hapo sikukumbuka hata moja.
Asante. Sasa tunaomba utuambie nini faida za kuingia kwenye ndoa kabla hujafanya tendo la ndoa?
Faida ya kwanza ni kujenga imani kwa mwenzi.
Yes.
Unajua kama umezoea kuruka njia, msemo wa vijana, hata kama utamwona mwenzi wako amesimama na jamaa au amesimama na binti, utajua hawa wanafanya mambo yao. Hiyo ni faida ya kwanza.
Maana nakumbushia uzoefu.
Yes. Lakini faida ya pili itakufanya utulie kwenye ndoa. Kwa sababu kama wewe ni kijana wa kiume, ukakutana na vijana, ukakutana na mabinti wengi, wafupi, warefu, wembamba, wanene, sasa ulishazoea, nikikutana na wa aina hii ndio nina enjoy. Sasa ukioa mwanamke ambaye halizishi kiwango unachokitaka, unamweka anakuwa pambo, unatafuta unaye enjoy.
Asante sana.
Kwa hiyo hautatulia katika ndoa. Nataka niwashauri vijana, ndoa inaandaliwa sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Ukipenda kurukaruka hautatulia kwenye ndoa.
Amen.
Asante kwa ushauri yako. Jamani, mnasemaje kwa Pastor Eric?
Amina.
Nakuja kwa Pastor Lot Eric. Wewe umeoa? Una mchumba?
Kabisa mzuri sana,
Mfupi.
analingana na mimi.
Asante. Ulimpata wapi? Sokoni, kanisani?
Nilipata chuoni.
Okay, sawa. Swali letu la msingi, kuna kitu kinachoitwa self concept. Yaani ni namna mtu anavyoweza kujifahamu na kujithamini na kujifahamu kabisa nilivyo na thamani yake. Mfano, mtu ambaye ukimwambia wewe ni mbaya, ambaye ana positive self
Concept.
concept, atakwambia mimi sio mbaya, mimi ni mzuri, wala hata kutukana. Lakini yule ambaye ana poor self concept, ukimwambia wewe ni mbaya, anajiona inferior na anaweza kaishi maisha ya isolation. Sasa swala hili lina athari gani katika mahusiano, hususan kwa mabinti?
Kuna sababu nyingi. Sababu mojawapo ni kwamba mtu ambaye ana mtizamo hasi kujihusu, yani poor self concept, mojawapo anaweza akatumia sex kuprove thamani yake kwa yule kijana.
Kwa kifupi tu, kwa dakika moja, kwa vile amejiona mrembo,
Kwa hiyo kama ni binti anajaribu kuonyesha ni kiasi gani ana thamani na huyo kijana sasa, ili amuonyeshe ya kwamba anamjali na anamthamini, hawezi kumnyima chochote. Kwa hiyo kwa mazingira yale, hiyo mtu kwamba ana poor self concept, yani anaamini kwamba kwa sex
Sawa.
anaongeza thamani.
itamuongezea thamani kwa jamaa, kumbe linamshusha thamani zaidi.
Okay,
Oh.
Lakini jambo la pili, ina huyu mwanamke au binti ambaye anakuwa self concept, tunaweza kusema kwamba he can tolerate abusive language inayotoka kwa mwenzi wake.
asante sana.
Kwa hiyo unakuta jamaa linamgusa tu, yani linampeleka wewe utakuwa simu yako jamani, wewe.
Asante. Ya pili, ya tatu.
Kwa hiyo linampeleka peleka tu, anakokotwa kokotwa kwa sababu anajiuliza, hivi nikiachana haka nitapata wapi?
Yeah, okay, asante sana, asante sana. Tunashukuru sana, lakini pia madhara mengine ni kwamba hawezi ukaenjoy honeymoon yako ikiwa umeshaanza kucheza mchezo na mwenzako. Tunamaliza kwa kusema nini ufanye unapokuwa umeachwa? Nimejifunza hakuna baraka mtamu kama kuachwa.
Soma Mathayo 1:18 mpaka 21. Alitafakari, na alipotafakari, lingine anasema hakumwaibisha Mariamu. Usimwaibishe aliyekuacha, usimwaibishe aliyekusaliti. Yusufu hakufanya hivyo. La tatu, alitega sikio kumsikiliza Mungu katika ndoto, akasikia malaika anamwambia usiogope, songa mbele kwa ujasiri, yuko mmoja pekee aliyeumbwa kwa ajili yako, na mmoja huyo pekee utampata kwa njia ya maombi. Muda umeniacha, niliwahi kuachwa. Wa kwanza akaniacha, wa pili akaniacha, wa tatu. Bahati mbaya muda umeisha, lakini kwa kifupi ni oh, basi kwaya inapokuja, kwaya hakuna kwaya. Basi Bwana atubariki, lakini simama katika njia ya Bwana, yuko mwenzi bora anakuja.
Je, umewahi kuwepo pale unapopewa uzoefu? Sasa sijajua wakuachwa na nini, na basi stendi au mwenzi ulioa. Kipindi kinachofuata ni neno au mada tata katika Biblia inayoletwa na kiongozi.